Acha niwape dakika 3 mutamatishe kisimba vizuri.
Gira dusoze neza nanone. Nabonye rwose.
Kana kwamba mmekatiza kidogo. Kuja, mkuje haraka.
Muno wama winjira harya nyine twari tugeze.
Abayumbe ambapo tulikuwa tumefika, mkuje.
Nanone ni byo byiza.
Yego, thank you. Mubarikiwe sana. Thank you.
Amen.
Mubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Imani ishimwe.
Ubundi
Kawaida
abayobozi
viongozi
iyo bagiye mu ntara,
wanapoenda rural area,
iyo bageze mu baturage,
wanapofika kwa watu ambao wanaishi mashinani huko,
abaturage ntibabaririmbire,
na wananchi wakose kuwashangilia wakiimba,
bazavuga ngo hari akantu.
huwa wanasema kwamba hapa kuna shida.
Ikijya kibwira umuyobozi ko ibintu bimeze neza
Ambacho kinaonyesha kiongozi ya kwamba mambo ni sambamba
nuko baza bamutega bahaye baririmba.
ni ya kwamba analakiwa na nyimbo wakiimba.
Iyo baririmbye sema amen, azavuga ati aha ni sawa, amatora azagenda neza.
Wanapomlaki kwa nyimbo, amen, huwa anasema hapa ni sawa, uchaguzi utafanyika sawa.
Niyo mpamvu rero kuririmbira Imana ni muri bimwe izi tureberamo
Ndio sababu pia kumwimbia Mungu ni moja baadhi ya vitu ambavyo anatutazama na anaona ya kwamba watu wamenifurahia.
ikabona abantu banezerewe. Kaze muri iki gitondo, Imana ibaheze umugisha.
Karibu asubuhi ya leo, Mungu awabariki.
Turashimira ikaze
Tunashukuru kwa ukaribisho wenu
baduhaye kuva ku wa gatanu
ambao mmetukaribisha tangu Ijumaa hadi siku ya leo Jumapili.
kugeza uyu munsi. Bashumba turabashimiye, turabashimiye ku cyizere mwatugiriye kugira ngo duhagarare imbere y'aba bantu bose
Wachungaji tunasema ni asante. Tunasema ni asante kwa kutuamini ili tusimame mbele ya umati kama huu ili tuchangie neno la Mungu.
dusangire ijambo ry'Imana. Mutazi ibyo turi buvuge,
Bila kujua ni nini tutaongea, ya kwamba itawabariki watu
niba biri buze gufasha abantu cyangwa se ko hari uwo biza gukomeretsa,
ama ya kwamba wengine itakuwa kikwazo kwao.
dore ko abantu barimo gusitarira no mu itorero.
Kuna wengine wanakwazika kwa kanisa.
Ibyo muradutumira, turabashimiye.
Asi mumepita mambo hayo, mukanialika, tunasema ni asante.
Imana ibaheze umugisha.
Mungu awabariki.
Kandi igihe cyose muzadutumira tukabona umwanya
Kwa mara yote mutakapotualika na tupate nafasi, tutakuja.
rwose tuzabitaba, nta mpamvu yatuma tutabitaba.
Hatuna sababu yote ya kutokuja.
Turashimira abantu twabanye kuwa gatanu,
Tunashukuru wale ambao tumekuwa na wao Ijumaa, Jumamosi, I mean Jumamosi, hata Ijumaa mmekuja, ambao walikuwa hapa Ijumaa, Jumamosi na leo Jumapili.
kuwa gatandatu nako, ariko no kuwa gatanu mwarateranye. Abantu babaye kuwa gatanu bakabaho kuwa gatandatu, n'uyu munsi bakaza, n'abaje uyu munsi tubahaye kaze, murakaza, Imana ibaheze umugisha.
Na nyinyi ambao mmekuja leo Jumapili, tunasema karibu na Mungu awabariki.
Duhaye kaze abashumba bavuze bavuye ahandi,
Tunasema karibu wachungaji ambao mmetoka makanisa mengine tofauti, na nyinyi tunafurahia.
namwe turabishimiye. Duhaye kaze abadukurikirana kuri uyu murongo w'ikoranabuhanga,
Tunasema karibu wanaotufuata kwa runinga, wandugu, marafiki, tunasema karibu na Mungu awabariki.
bene data bavandimwe, tubahaye kaze, Imana ibaheze umugisha. Duhaye kaze abadufasha gukora uyu murimo.
Tunasema karibu nyinyi ambao mnatusaidia kufanya kazi hii.
Murabona guhagarara hariya ntibiba byoroshe, kandi hari abantu bakizwa tutabahagaze imbere,
Kusimama hapo kwa kamera sio rahisi. Na kuna watu wengine wanaokoka bila kusimama mbele yao na tuwahubirie, wakifuata kwa runinga au wakiwa katika ardhi tofauti, huwa wanabarikiwa na wanaokoka na wengine wanabarikiwa.
bari ku migabane itandukanye bagakizwa. Tubifashwa na bene data. Imana ibaheze umugisha.
Mungu awabariki sana.
Nakiriye kandi mwene data tuzana,
Nasema karibu ndugu dereva wangu.
ni umuntu rwose wubahiriza amasaha.
Dereva huwa anaheshimu muda.
Niba hari umuntu uzoza ushaka kugendera ku gihe,
Mkihitaji kuheshimu muda, ukihitaji dereva, sio sija muadvertise, lakini hata
si publicité nkoze, ariko na yo bivuze si mbi, tazarenza umunota
nikiadvertise yeye, huyu ni mtu anaheshimu muda.
rwose. Ahamvuze ndakirana.
Yeye ni mtu anaheshimu muda, muwe mkimwalika ukitaka kusafirishwa kuja ndugu akupeleke.
Nushaka kugendera ku mwanya uzomuhamagara. Muhaye kaze nawe, paye kaze umusobanuzi rwose ni we pe, ni umusobanuzi rwose.
Nasema karibu ndugu dereva. Acha nikaribishe mkalimani wangu. Na ni mkalimani kabisa. Ni mkalimani.
Imana iguheze umugisha, nakwishimiye rwose.
Asante sana, thank you. Asante, mimi nimefurahia.
Hanyuma rero singiye gusubira mu magambo, mushumba natangaye
Ndiposa baadaye sasa sitarudi kwa maneno. Mchungaji, mimi nimestajabu, nimeshangaa kabisa.
rwose pe, ngiye kubisubiramo noba ngiye gukabya.
Nikijaribu kurudi tena inamaanisha nitakuwa nimezidisha.
Yamye yegeranya isomo ryose
Ameweza kuweka pamoja mafundisho yangu akafikisha hata jioni.
arigeza ku mugoroba. None rero reka nama mfatira aho ngaho, reka dusome urwandiko Pawulo yandikiye Abikorinto ba mbere,
Sasa acha niendeleze, acha tusome waraka wa Paulo kwa Wakorintho wa kwanza
igice cya 15,
15,
15
ni mlango wa 15 haya yake ya 12 hadi 14.
n'umurongo wa 12 turagera ku 14 ndetse na 10 turagera ku 15.
Tuseme hadi 15.
Dusimbe dusome umurongo wa 20.
Tutaruka tusome ukurasa wa 20.
Reka nsome.
Acha nisome.
Ariko ubwo abantu babwiriza ibya Yesu Kristo yuko yazutse,
But if it is preached that Christ has been raised,
bamwe muri mwebwe bavuga bate yuko ntawuzuka?
how can some of you say that there is no one that resurrected?
Niba ntawuzuka na Kristo ntarakazuka.
If there is no one that resurrected from the dead and the cross even has never been raised.
Kandi niba Kristo atazutse, ibyo tubwiriza ni iby'ubusa,
And if Christ has not been raised, our preaching is useless.
no kwizera kwanyu kuba kubaye ukubusa.
And so is your faith.
Umurongo wa 15, ndetse natwe tuba tubonetse ko turi abagabo bo guhamya Imana ibinyoma,
15. More than that, we are then found to the false witness.
kuko twayihamije yuko yazutse Kristo uwo itazuye, niba abapfuye batazuka.
For we have testified about God that he raised Christ from the dead.
Umurongo wa 20 rero, ariko mu by'ukuri Kristo yarazutse,
20. But Christ indeed been raised from the dead, then he is the first fruits of those who have died.
atubera umuganura w'abapfuye. Sema amen.
Amen.
Matayo 28
Mathayo 28
n'umurongo wa 5 n'uwa 6.
5-6.
Matayo 28
Mathayo sura 28 6, 5 na 6.
umurongo wa 5 n'uwa 6.
Haravuga ngo ariko marayika abwira abo bagore ati
The Bible says, the angel said to the women, do not be afraid,
mwebwe mwitinya, kuko nzi yuko mushaka Yesu wabambwe.
for I know that you are looking for Jesus who was crucified.
Ntari hano, yazutse nk'uko yavuze.
He is not here, he has been risen just as he said.
Nimuze murebe aho umwami yari aryamye.
Come and see the place where he was lying.
Sema amen.
Amen.
Reka hariho indirimbo
Kuna wimbo
na Kiari.
nampokea Aline, dada yetu Aline.
Nanone umuntu akwiye gukora umurimo yakoze,
Vyema ukifanya kazi
bagasa n'abariya bavuze ngo barungukiye mu buhanuzi.
uwe ni kama wale wamesema kwamba wao wameingia katika unabii kabisa.
Nanjye nza nkunda umuntu naja mu kintu
Mimi wanahitaji mtu akifanya kazi
ukagikora utajenjeka.
aifanye kimaanisha.
Umuntu akwiriye kuba umwana,
Ni vyema kuwa mtoto,
iby'ubwana bikaboneka,
mambo ya utotoni inadhihirika kwako, na ukikua mambo ya ukomavu inadhihirika kwako.
yakura ibyo gukura bikaboneka, yaba umusore iby'ubusore bikaboneka,
Ukiwa kijana, mambo ya ujana lazima waitazame kwako.
yaba inkumi
Ukiwa msichana kijana, na ujana wako kwa usichana ukiwa kijana lazima ionekane.
ubwo bukumi nyine bukaboneka, waba umuntu wo mu kigero umugabo nyine umaze gukura,
Ukiwa kiwango cha mwanaume ambaye ni adult ama timamu mkubwa, bako na maturity sijui kama sisi, lazima waone jambo hilo.
sinzi nimba ari nk'uku kwacu nyine ukabigendera, waba umusaza ukaba we.
Ukiwa mzee, acha umri wa uzee udhihirike kwako.
Hari abantu utazi umenya aho bafatira,
Kuna wengine haujui kiwango cha umri wanao.
ntuzi umenya niba yarabaye inkumi ryari, niba yarabaye umusore ryari,
Haujui kama amekuwa msichana kijana lini, kama amekuwa mvulana kijana lini.
ni ukunama gusa, iby'abandi ntaza bijamo, ni aho ngaho gusa.
Ni kuinama. Mambo ya wengine yeye haimuhusu, yeye ako hapo.
Umuntu akavuga mu byo gutamba we ntaza abishobora,
Mwingine anasema mambo ya kumchezea Mungu mimi siwezi.
ugashaka icyo azashobora ugahebura, no kunyeganyeza umutwe bikamunanira.
Na ukimuuliza unaweza nini, haipati. Hata kutingiza kichwa inamshinda.
Sema amen.
Semeni amina.
Nakiriye muze hariya
Nimempokea mzee hapa.
nimugoroba nari nagize ngo ndagusuhuza.
Jioni nimefikiria jana eti nitakusalamia.
Twarabanye cyane, tubana no mu nzu.
Tumeishi na yeye sana. Tukaishi hata kwa nyumba moja.
Nishimiye kukubona.
Nimefurahi kukuona mara tena.
Kazi Imana ikweze umugisha.
Karibu na Mungu akubariki.
Igihe kinini cyane tubana mu nzu.
Tumekaa na yeye kwa nyumba kwa muda wa kutosha.
Nari muto nyine yawe.
Mimi nilikuwa mdogo bado.
Amakuru tugiye kuvugana muri iki gitondo,
Habari ambazo tutazungumza nanyi asubuhi ya leo.
ejo nari nababwiye ngo turavugana ibyo Yesu yarangije,
Jana nimewambia kwamba nitaambia kazi ambayo Yesu amemaliza.
ariko nagiye gusubiza agatima inyuma, nsanga ibyo ngibyo bikwiriye kuza nyuma.
Lakini niliporudi nyuma nikasema ni vema hayo mambo ni yahubiri mwisho tukimaliza.
Ngiye kuvuga ibihamya ko Yesu yazutse.
Nitasema ushahidi ya kwamba Yesu amefufuka.
Ndavuga abahamya 11
Nitasema mashahidi 11 ambao wako katika Biblia.
bari muri Bibiliya Niba hari umuntu wahoraga akubwira akagukanga ngo Yesu ntiyazutse, Paulo nicyo gituma yanditse Abakorinto, arababwira ngo niba Kristo atarazutse, amakuru tuvuga n'ay'ikinyoma,
Na kama kuna mtu alikuwa akikwambia anakutisha kwamba Yesu hajafufuka, Paulo akawaandikia Wakorintho akasema kama Yesu hajafufuka, mambo ya ufufuo ambayo tunazungumza ni bure, hayana manufaa tena.
ntacyo amakuru amaze, Agakiza kose gashingiye mu kuzuka kwa Yesu,
Maokovu yanaweka misingi katika kufufuka kwa Yesu.
kuko n'abandi bari barapfuye, ariko bari batarazuka, Baririmbye ngo nguvu za mauti, Haleluya, imbaraga z'urupfu, imbaraga z'urupfu, ngo n'imbaraga z'icyaha, ngo Yesu yarabinesheje.
Hata na wengine walikuwa wamekufa, lakini walikuwa bado hawajafufuka. Wameimba nguvu za mauti, Yesu alizishinda. Nguvu za mauti, nguvu za mauti, nguvu za dhambi, Yesu amezishinda.
Sema amen.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Imani ishimwe.
Tukaza wemeza umutwe. Ninzo zama Bwana asifiwe ntukaza.
Nikisema Bwana usitingize kichwa, la.
Oh.
Itika, usiongee na kinywa.
Vugana.
Tamka, ongea na kinywa.
Timukaza muza ngo mushika mutenge.
Msikuje hapa na mkose kutii kwa
Utaenda akazi wakoze nari.
urudi bila kufanya kazi kwa kanisa.
Baririmbye mbangu ubona wicaye.
Wameimba nikikuona ukiwa umeketi, haukuomba unless ni nyumbani, lakini kwako hawako Chagua uongo.
Ntiwasenze. Keretse mu rugo. Hano kandi bagutoye gusenge. Na amen ikunani.
Na utashindwa kuitika amen.
Undi onanirwa kananirwa na amen.
Unaweza hata shindwa kuitika amen.
N'icyayi wanyoye ko kitakunaniye.
Hata mbona hujashindwa kunywa chai?
Nguvu za mauti.
Nguvu za mauti Yesu alizishinda.
Tena haleluya.
Tashout hallelujah.
Sema amen.
Hallelujah.
Ndiko ndayishakisha.
Najaribu kuvuruta haleluya.
Hari inyuma ni sawa se?
Hapo mko sawa?
Mwahageze namwe?
Muko hapo?
Tubahe indirimbo yanyu.
Tuwape wimbo.
None mwamye mucecetse.
Na umenyamaza.
Kituwa mutaga ngo niba. Ntimushoboye.
Nyinyi hamuwezani na wimbo, mungeniomba niwape wimbo.
Ukera mwari mufashe ubusa hejuru y'ubusa.
Mlikuwa nimewapea sufuri juu ya sufuri.
Kuvuga ngo umuntu arababwiwe se babahe indirimbo.
Swali kidogo eti niwape wimbo na mnakosa wimbo ni kitu kibaya.
Indirimbo ni ikintu kibi. Umuntu abapokeje indirimbo.
Mtu akiwapea wimbo,
Ngaba bacu yaba narimbuze kera abaze hano.
hawa wengine kama ni wao ningeambia wangekuwa wamefika hapa kwa madhabahu.
Dufite ibihamya.
Tuna ushahidi.
Bibiliya yuzuye abahamya.
Biblia imejawa na mashahidi.
Sema haleluya.
Haleluya.
Bageze ku mva ya Yesu, barahagera neza, bafite ukuri.
Ambao wamefika kwa kaburi ya Yesu, wakafika wakashuhudia.
Nimara mbabwire abo Yesu yiyeretse, hari abageze ku mva, bakagera ku mva, bakabona Yesu yazutse, bagasanga imva irangaye, ndetse bahakura amakuru ababwira ngo ntimushakire umuzima mu bapfuye.
Acha niwaambie, wale ambao Yesu amejidhihirisha kwao, kuna wale wamefika kwa kaburi, wakafika kwa kaburi wakaona Yesu kwamba amefufuka, wakapata kaburi ni wazi, wakatoa habari ambayo inawaambia msitafute yule aliye hai kati ya wafu.
Sema haleluya.
Haleluya.
Nitumara tuvuga nabo yiyeretse.
Na tutawaambia amejidhihirisha kwa wanani.
Yesu yarazutse.
Yesu amefufuka.
Muri iki gitondo amakuru yari kwacishibikana, hariho amajwi avuga ngo Yesu yazutse.
Asubuhi ya leo habari ilikuwa ikitambaa, kulikuwa fununu ya kwamba Yesu amefufuka.
Sema haleluya. Mu mihana iyo nkuru yari iriho, yari kwica mu bantu, ariko abantu batarabimenya.
Haleluya. Habari, fununu ilikuwa watu bila kujua. Glory to God.
Sema amen.
Haleluya.
Na
Na mimi ni mmoja na Ali.
numwe nari
Mimi ni sawa sawa.
ibintu by'ijuru,
Mambo ya mbinguni.
ngira ngo niba hari abantu bankurikiye, nigeze gukumbura mu ijuru,
Na kama kuna watu ambao wamenifuata, kuna wakati mimi nimemisi kwenda mbinguni nikiwa Burundi Bujumbura,
ndi Bujumbura, umutima urambwira ngo abantu baragiye n'ijuru,
moyo wangu kaniambia watu wengine wameniacha wote, mimi ndio nimebaki.
naba ntangira kubwira Imana, Imana
Nikaanza kumwambia Mungu, Mungu,
ndashaka kukubona, ndasenga, nkumbura mu ijuru, nkumbura mu ijuru, umutima wanjye uva ku isi urazamuka.
nataka kukuona. Nikaomba, nikamisi kwenda, nikatamani mbingu, moyo wangu ukatoka hapa duniani ukapanda. Kwa sababu gani?
Kubera iki? Yesu yarazutse.
Yesu amefufuka.
Wamare kuzuka, ejo narababwiye ngo iyo uvuze Yesu uba uvuze kuvuka, uba uvuze gupfa, uba uvuze kuzuka, uba uvuze kuzamuka, uba uvuze kugaruka.
Baada ya kufufuka, jana nimewambia, ukitaja Yesu umetaja kuzaliwa, umetaja kufa, umetaja kufufuka, umetaja kupanda, umetaja kurudi.
Sema haleluya.
Haleluya.
Iyo ukumbuye ijuru ugatekereza ijuru, uba utekereza kugaruka kwa Yesu.
Ukitamani kwenda mbinguni, unafikiria mbingu, unafikiria kurudi kwake.
Umuntu akarinda asaza imyaka 90 ataratekereza,
Unazeeka hadi umri wa miaka 90 bila hata kutamani kwenda mbinguni.
none ngo karaje
Ya kwamba na unasema kwamba unaenda mbinguni.
muri mukubona dusenga ngo tuje hanze, biri mu mutima, kandi ari byo byabazanye.
Mkiona kwamba tunaomba mahitaji ya kwenda ng'ambo, yako katika mioyo, na ndio sababu mmekuja hapa kwenda ng'ambo.
Mugomba kugenda kandi kubitekereza si icyaha.
Lazima mwende ng'ambo na kufikiria mambo haya si dhambi.
Ariko se kandi niba mu ijuru ariho heza, wari waharota, wari wanabitekereza, wari wanabyiyumvira, uratekereza hari ibyawe bibayo?
Lakini na kama mbingu ndio pahali pazuri, umewahi hata kuota ndoto? Umewahi fikiria kwenda mbinguni? Umewahi fikiria kutafakari?
Tese uratekereza hari ibyawe bibayo?
Wewe unaweza tamani mbinguni kuna vitu vyako viko mbinguni.
Ningaruka
Nitakaporudi,
mureke mbereke, ningaruka
acha nionyeshe, nitakaporudi tena nimekwisha pata mafundisho, nitafundisha.
nabonye isomo nzabwiriza, ndimukampa isomo
Msinipe kiini cha mahubiri, nitahubiri nitakaporudi.
igihe nzazira nk'undi mwaka
Mwaka mwingine nitakaporudi nimepata mafundisho, nitafundisha
nabonye isomo hano.
hapa.
Kandi Imana ishimwe ko tuzoba turi kumwe twese, niko ku isi.
Na Bwana yetu asifiwe, tutakuwa pamoja sote makanisa haya.
Hari umuntu ushaka kumenya ko
Kuna mtu anahitaji kujua ya kwamba
ageze mu ijuru
Atakapofika mbinguni,
yova hano azi ubutunzi buri mu ijuru.
ya kwamba unajua utajiri uliomo mbinguni huko.
Umuntu utanga amafaranga 50
Yule ambaye anatoa shilingi 50 Jumapili,
ku cyumweru, icyumweru ntigifite ibyumweru bine,
wiki ina Jumanne, mwezi ina wiki ambazo ni
ukwezi ni ibyumweru bine. Fata 50 yikube n'ibyumweru bine,
chukua 50 ambayo unatoa Jumapili uzidishe na wiki 4, 200.
ni amafaranga angahe? Magana kuba n'umwaka, amezi 12,
Na uweze kuzidisha na mwaka miezi 12 ni ngapi?
2000.
2400.
Ni ukuvuga ngo niba uje utanga 50 buri cyumweru ku mwaka, uba watuye 250,000, 2500,
Na kama huwa natoa 50 kila Sunday kwa mwaka umetoa 2400 na 400.
magana ane, 2400.
Kwa mwaka umetoa sadaka 2400.
Ubwo uyikubye n'imyaka 10 wohita ubona ayo mafaranga.
Ukizidisha na miaka 10 utapata ni ngapi?
Urabona aho wabikora, iyo ni konte yo kubuza umuntu mu ijuru.
Sasa hiyo ni account ambayo inaweza fanya umisi mbinguni.
Mbanje koroza ngo ku butunzi.
Wakijaribu kusema mbingu ni kuhusu utajiri, matoleo.
Ese nabivuze neza?
Nimeongea vizuri?
Yabaye nk'ibyumvikana.
Amumeelewa?
Mariko 16.
Marko 16.
Abahamya bane bageze kumva, nibo ngiye kuvuga.
Mashahidi wanne wamefika kwa kaburi. Wao ndio nitaongea.
Nimara ngaruke mbereka abo Yesu yiyeretse.
Ndiposa nirudi niwaonyeshe ni wakina nani Yesu amejidhihirisha kwao.
Yesu yarazutse.
Yesu amefufuka.
Ayo ni amakuru y'impamo.
Hizo ni habari za ukweli.
Mu gitondo cy'uyu munsi wa none niyo yari kwavugwa,
Asubuhi ya leo ndizo habari zilikuwa zikiongelelewa.
bariko bayahwisahwisa,
Walikuwa ilikuwa ni fununu.
batariko yazutse.
Lakini je, amefufuka?
Dore aho byari bishingiye.
Nasikia ambapo walikuwa wameweka msingi.
Yohana, Mariko 16 umurongo wa mbere kugera kwa gatandatu.
Mark
Wa musomyi wacu uri gusoma,
16 mlango haya ya kwanza.
ndeke gusoma
Yule msomi wetu.
kuko biranduje.
Haraka.
Baguhe mikrofone aha, za mikrofone zitatu ayo, kandi usome mwiyegereze.
Pesa sauti.
Bibiliya iravuze ngo isabato ishize, Mariya Magdalene na Mariya nyina wa Yakobo na Salome bagura ibihumura neza ngo baje kubisiga.
Ye ye ehe ye ehe
Nuko mu museke ku wa mbere w'iminsi irindwi baragenda, bagera ku gituro izuba rirashe.
ye aha
Barabazanya bati, ninde uri butubi,
Tubindurire
ninde uri bitu cya gitare?
Tubirindurire.
aho, komeza basi cyane,
Mwahumvishije?
Yego twumvise.
komeza wewe, bareke n'ivyo wawutegeye.
Amen.
Amen. Wageze kwa gatandatu, umurongo wa gatandatu wa
Komeza.
Ndakomeje.
komeza. Barabazanye bati
Ariko bararamye babona igitare kibirunduwe hirya.
ehe ehe
Nubwo cyari kinini cyane, binjiye mu gituro babona umusore wicaye iruhande rw'iburyo wambaye umwenda wera, baratangara cyane.
Gatandatu.
Arababwira ati, mwitangara,
Sita.
Ye
nzi yuko mushaka Yesu w'i Nazareti wabambwe, ariko yazutse ntari hano, dore aho bari bamushize.
aha
Amen.
Turi kumwe.
Tu pamoja.
Bariya bantu ni munamuke, mwana mureke uri iwawe ureba umwana nini, uriya mubyeyi wareba umwana, reba hano
Munitazame wala ambao unaangalia mtoto. Angalia hapa.
umwana muzagirana imyaka yose
Mtoto mtaishi naye miaka yote hadi umri wake wa uzee.
akaruha akaba umugabo, nanje mukandi kanya utaha umunamyeho umunamyeho.
Na mimi nitarudi kwangu kwa masaa machache mengine. Kwa nini unachukua muda wako ukiangalia mtoto?
Hari inkuru nziza muri iki gitondo.
Kuna habari njema asubuhi ya leo.
Yesu amaze guhambwa, abantu bacika intege, abigishwa intumwa zicika intege, abigishwa bacika intege, kandi ibyo kuzuka bibavamo.
Yesu baada ya kuzikwa, watu wakakata tamaa, mitume wakakata tamaa, wanafunzi wakakata tamaa, na kuhusu ufufuo ikawa imetoka.
Ikikubwira ko byari byabavuyemo,
Na si ni sababu ya kwamba hawakuwa na ufufuo tena.
Petero yasubiye mu kazi ke, asubira iriya kuroba, nta byiringiro byari bikiriho.
Petro akarudi kwa kazi yake, akarudi kwa kazi ya uvuvi bila kuwa na matumaini tena.
Bakiri kumwe na Yesu bumvaga baremereye, kandi imbaraga zari muri Yesu, intumwa ntizari zizi ko hari umuntu wamukoraho.
Wakiwa walipokuwa na Yesu walikuwa wakijisha kwamba ni wazito, na nguvu zilikuwemo ndani ya Yesu. Wanafunzi hawakuwa wanajua kwamba Yesu anaweza kuguswa.
Nubwo yavugaga ibyo gupfa, Yesu yari ateye ubwoba, kubera yuko muri we yari Imana, ariko inyuma akagaragara ari umuntu.
Hata kama angeongea kuhusu kifo, Yesu alikuwa ni mtu wa kutisha, kwa sababu ndani ya Yesu alikuwa ni Mungu, lakini hapa nyuma alikuwa ni mtu mwanadamu.
Ni ukuvuga ngo ubutatu busobanura iki?
Inamaanisha nini? A Trinity, utatu utakatifu.
Imana yaremye ari Imana, ngo ijye gucungura ibona ntiza ari Imana, kubera yuko Satani yabonaga ko yaneshejwe n'Imana,
Mungu ameumba akiwa Mungu, alipokuja kukomboa akata kuja akiwa Mungu, kwa sababu shetani alikuwa ameona ameshindwa, Mungu ndiye amemshinda.
yari gutekereza ko yaneshejwe n'Imana.
Angefikiria kwamba ni Mungu amemshinda.
Imana yihindura umuntu, ngo yihindura umuntu, ihindura n'izina, ntiyabikishwa Imana, yitwa Yesu.
Mungu akabadilika kwa mtu. Alipojibadilisha kwa mtu akabadilisha jina. Hakuitwa Mungu, akaitwa Yesu.
Sema amen, sema haleluya.
Haleluya, haleluya.
Noneho ngo abe umuntu arakora, ngo amare kuzamuka ahindura izina kandi yiyita Umwuka Wera.
Alipokuwa mwanadamu akafanya kazi. Baada ya kupanda mbinguni akabadilisha tena jina, akaitwa the Holy Spirit, Roho Mtakatifu.
Nibazakubaza ubutatu,
Watakapokuuliza utatu utakatifu, sema unapoona ndugu Mudaheranwa mhubiri, umeona Ntwayingabo.
uzavuge ngo ubonye Mudaheranwa, ubonye Ntwayingabo, kandi ubonye Ntwayingabo, ubonye Fidele.
Ukiona Ntwayingabo umeona Fidel.
Ese birasobanutse?
Mumeelewa mambo hayo?
Nuko noza nitwa Mudaheranwa, nambaye karya gakora k'ubupasitori,
Ni kama vile naweza kuja nikiitwa Mudaheranwa, nikivaa ile kola ya pastoral kola hii ya mchungaji, ninakuja hapa nikivaa kola ya uchungaji.
kaza ni pasitori. Uko niko Imana yari imeze ari Imana.
Hivyo ndivyo Mungu alikuwa mbinguni.
Noneho nitwa Mudaheranwa, kaza nambaye igisirikare, Ntwayingabo, kaza nambaye igisirikare.
Nikiitwa Mudaheranwa, nikiitwa Ntwayingabo, na ninakuja nikiwa mwanajeshi.
Abantu batanzi bambonye gusa nambaye igisirikare, ntibomenya ko ndi uwundi muntu.
Wale ambao hawanijui wakiniona nikivaa mavazi ya kijeshi hawatajua kwamba nilikuwa Mungu ama mtu mwingine.
Ese ko birumvikana?
Mnaelewa?
Bakavuga bati babonye Ntwayingabo, bati kandi Ntwayingabo si Imana.
Watasema tumeona Ntwayingabo, na Ntwayingabo sio Mungu.
Ntwayingabo si umupasitori, ni umusirikare.
Ntwayingabo yeye si yule mchungaji umeona, yeye ni mwanajeshi.
Ibyo mwamuvuga si byo.
Hayo yale mambo mnasema si ukweli.
Niyo mpamvu uzubona bicyanga abantu ntibemere ko Yesu ari Imana.
Ndio sababu inawachanganya watu, hawakubali kwamba Yesu ni Mungu.
Kubera iki?
Kwa nini?
Yambaye umubiri.
Amebadilisha majina, amevaa mwili, baada ya kupanda akawa roho.
Yesu ngo amare kuzamuka ababaye umwuka. Nta kundi Imana yobana natwe, ibana natwe mu buryo bwo mu mwuka.
Hakuna vile Mungu angeishi nasi, anaishi ndani kiroho akiwa spirit.
Bibiliya iravuga ngo nzabohereza umufasha usa nanjye.
Biblia inasema nitawatumia msaidizi ambaye anafanana na mimi.
Kuriya hazutse Imana, hazuka Yesu, hazuka n'Umwuka Wera.
Yule ambaye amefufuka ni Mungu, kukafufuka Yesu na Roho Mtakatifu.
Kubera ko erega niko bimeze.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Ziriya mbaraga zose Yesu yakoresheje hasi n'Imana yari kwikora.
Nguvu ambazo Yesu ametumia akiwa hapa ni Mungu alikuwa akifanya kazi.
Nimugoroba narababwiye ngo Umwuka w'Imana ngo yaramanutse, aravuga ngo uno munsi ndakubyaye, icyaha kiba kimuvuyeho.
Jioni niliwaambia Roho wa Mungu ameshuka, akasema leo nimekuzaa, na dhambi ikaondoka kwa Yesu.
Imana iba Imana, ngo ajye kuzuka azuka n'imbaraga.
Mungu akarudi kuwa Mungu. Alipofufuka akafufuka na nguvu.
Sema amen.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nicyo gituma uzawumva Bibiliya ivuga ngo amunyaga ifunguzo.
Ndio sababu Biblia inasema kwamba akamnyang'anya funguo.
Buri ifunguzo ni ikintu gikomeye.
Wakitaja funguo ni kitu cha maana sana.
Ubundi mu mategeko y'urufunguzo
Kwa kawaida katika taratibu ya funguo
turuzarufunguza ruterekeye inyuma,
hauwezi ifungua bila kuielekeza mbele. Lazima ingie ndani.
ruhora imbere gusa.
Lazima iwe ndani ya kufuli.
Icya kabiri kikubwira ko urufunguzo rukomeye,
Jambo la pili ambayo inamaanisha kwamba funguo ni ya maana sana,
ruzarufungura ikintu kikiruta.
huwa inafungua kitu ambacho ni kubwa kuliko funguo hii.
Siko muza mubona
Yeah, the padlock is bigger than the key.
nizo mbaraga z'urufunguzo.
Hiyo ndio nguvu ya funguo.
Yesu ngo ajye kuzamuka, ndabasigira imfunguzo.
Yesu alipopanda akasema nitawachia funguo.
Ikintu gikomeye.
Kitu cha maana cha ajabu.
Hiyo ndio nitawaachia.
Ega turazigenda.
Huwa tunatembea na funguo.
Mu gitondo rero abagabo bahunze
Asubuhi, wanaume wakiwa wametoroka
bamaze gufata Yesu, intumwa zibona ko yapfuye,
baada ya kushikwa kwake Yesu, wanafunzi ama mitume wakaona amesulubiwa, amekufa, wakajua kwamba amekufa.
bamenya ko yarangiye,
Mambo ni
baravuga ngo ka kanwa twari dufite
wakasema ile mdomo panganga tulikuwa nayo imeisha, na ile kujaribu kwetu kote ni kwa sababu tulikuwa na yeye.
n'ajya amanyama yose nuko twari kumwe na Yesu. Bama bavuga bati uku nguku umukwabu ugiye kuba,
Wakasema sasa tutashikwa, wakatoroka, wakajificha.
barahunga barihisha. Mu gitondo Mariya Magdalene na Mariya nyina wa Yakobo ngo mu gitondo kare, Bibiliya iravuga ngo mu museke, mu museke, mu gahunahuna, abantu batari babona neza, aba bagore bari bitangaza, bari buzuye imbaraga z'Imana, bari buzuye umwuka w'Imana, bari buzuye gutinyuka, bari bafite agahinda ko mu mutima.
Asubuhi Maria Magdalene na Maria mama yake na Jacob, alfajiri asubuhi, Biblia inasema alfajiri, alfajiri, hapo alfajiri, watu bila kuona vizuri, hawa mama walikuwa wa ajabu, walikuwa wamejawa na nguvu za Mungu, walikuwa wamejawa na Roho wa Mungu, walikuwa wamejawa na ujasiri, walikuwa na mchungu wa kindani.
Sema haleluya.
Haleluya!
Baravuga ati tugende, tugende, tugende tuze kureba.
Wakasema tutaenda, tutaenda, acha twende na tutazame.
Ngo bagere mu nzira, Satani ndahatazapfa.
Walipofika njiani, shetani akawafuata. Shetani alikosa
Yamababwira ati mwa bagore ko muragenda,
akawaambia, wanawake, mnaenda wapi?
ko muragenda n'ikibuye bahashize ninde ukibakurira?
Mnaenda? Mnajua mwamba ambaye imeweka hapo kwa kaburi.
Mwumve mapeti.
Sikia shetani mapema. Wao hawakumsikia shetani, wakaenda.
Bati tugende, tugende.
Wakasema acha twende tu, twende.
Kandi nyine barabivuganye, kiriya kibuye kirava hehe?
Wakaongea, wakasema huyo mwamba na hii mwamba nani ataitoa?
Ni ukuvuga ngo abantu bari bakeneye muri icyo gitondo ko bamenya ko Yesu yazutse.
Watu walikuwa wanataka asubuhi hiyo ya kwamba wajue Yesu amefufuka.
Ayo makuru Imana yashakaga ko amenyekana, kandi nta yindi nzira ari gukoresha.
Lazima hiyo habari ijulikane, na hakuna njia nyingine wangejua hizo habari.
Intumwa zari zihishe zahunze, abo Imana yari ishyiriyemo ngo bagere mu nzira, Satani arababwira ati ntawubakuriraho ibuye, ariko ngo baranga baravuga bati tugende.
Mitume walikuwa wamejificha, wale ambao Mungu alikuwa ametumia hawa mama, shetani hakuna mtu wa kuviringisha jiwe, lakini wakajua, they keep on going, wakaenda, wakaenda.
Sema haleluya. Ngo baragenda. Bibiliya niko yavuze ngo bahageze
Biblia imesema hivyo. Walipofika
basanga rya buye ryavuye, ariko ngo babona umugabo uri iruhande
wakapata jiwe imeviringishwa, wakaona mwanaume amesimama kando.
bataramubaza.
Kabla wamuulize jambo lolote,
Bibiliya yavuze ngo wa mugabo arababwira
Biblia inasema kwamba huyo mwanaume akawauliza,
ati se muri bite byanyu?
akasema, je, habari yenu ni gani?
Ati reka twaje
Wakamwambia tumekuja hapa kuona.
ariko nabo kandi byari byoroshe.
Haikuwa rahisi.
Arababwira ati mwiruke vuba
Akawaambia, mkimbie mrudi, enendeni na mwapashe habari ya kwamba Yesu amefufuka.
muje kuvuga ko Yesu yazutse, nimugende vuba muvuge ayo makuru ko Yesu yazutse.
Enendeni haraka muwapashe habari ya kwamba Yesu amefufuka.
Take nimushakire umuzima mwapfuye.
Msitafute aliye hai kati ya wafu.
Si nza ndekereza aba bagore niba bari bangana gute, ariko ndiko ndabona uburyo birutse, bagiye nk'umujugujugu, banye biruka ngo bariruka ngo bashike, basanga Petero na Yohana.
Mimi hawa wanawake kama walikuwa aje, walikuwa size gani, lakini wameenda mbio sana, wamekimbia, wakakimbia. Walipofika wakapata Petro na Yohana.
Sema haleluya.
Haleluya!
Abahamya ba kabiri rero ngiye kuvuga ngo ashike arababwira ati ba bagore baravuga ngo Yesu yazutse, Yesu yazutse.
Mashahidi wa pili akawapasha habari hawa wanawake, wakasema Yesu amefufuka, Yesu amefufuka.
Batari ko nibite byageze, bati yazutse.
Lakini habari ni gani? Wakasema tumejionea, hata mtu mmoja ametuambia msimtafute aliye hai kati ya wafu.
Ati ndetse umuntu umwe yatubwiye ngo timushakire umuzima mwapfuye. Noneho ngo ari babiri kurya Yohana.
Wakiwa wawili, Yohana na Petro.
Yohana ni we wari muto, Petero yari akuze.
Yohana ndiye alikuwa mdogo, Petro alikuwa ni mtu amemzidi umri.
Bama biruka ngo biruke, Yohana ngo ariruka atanga Petero.
Wakakimbia. Walipokimbia, Yohana akampita, akafika mbele ya Petro.
Sema amen.
Haleluya!
Ngo kubera ubwoba ngo ashikarunguruka mu mva,
Kwa sababu ya hofu, alipofika akaanza kuchungulia ndani ya kaburi.
uko ari abantu barungurutse mu mva.
Kuna wengine wamechungulia kwa kaburi tu.
Ikintu yabonye
Yeye akaona kanzu, vazi.
warangize Petero Petero ngo ashike, washitse gutya iwe ngo yamashika asesera mu mva.
Petro naye akakuja mbio. Petro alipofika, Yesu yeye akaingia, akapenya, akaingia ndani ya kaburi.
Bibiliya ariko ivuga ngo yinjira mu mva. Sema haleluya.
Haleluya!
Kugira ngo aze kuvuga amakuru nyayo, abwira abantu impamvu, ntababwire ngo narungurutse, ngo arasesera, ngo arareba, ngo abona wa mwenda, ngo abona Igitambaro yari yambaye, ndetse ngo abona cyari kizingiye ahantu.
Ili aongee habari ambazo anajua, apashe habari ya kweli, ajue. Akajaribu kuchunguza, akaona vazi, Akaona na kitambaa. Akaona hata ilikuwa imefungwa mahali.
Sema amen.
Haleluya.
Yesu yarazutse.
Yesu amefufuka.
Ayo makuru ni impamo.
Habari hizo ni za ukweli.
Kambaye ibyanditswe.
Acha niwape maandiko. Kazungu,
Maria Magdalene, Maria nyina wa Yakobo, Mariko twahasomye.
Tumesoma hapa katika kitabu cha Marko.
Mwigisha Yesu yakundaga ari we Yohana.
Mwanafunzi mpendwa ambaye ni Yohana.
Yohana ibice 20.
Yohana 12.
20.
I mean 20, yes, 20.
N'umurongo wa 3 n'uwa 5.
3 hadi 5.
Kugira ngo bibafashe.
Ndiposa iwasaidie.
Petro nawe ni umuhamya ko Yesu yazutse.
Pia Petro ni mmoja wa mashahidi ya kwamba Yesu amefufuka.
Yohana ibice 20 umurongo wa 6 n'umunani.
Yohana 20 6 hadi 8.
Maria Magdalene na Maria nyina wa Yakobo.
Maria Magdalene na Maria mama yake na Jacob,
Mwigisha Yesu yakundaga ari we Yohana
na mwanafunzi mpendwa Yohana na Petro, na yeye ni mmoja wa mashahidi.
na Petro nawe ni umuhamya. Abakane.
Shahidi wa nne.
Matayo 28.
Mathayo 28 11 hadi 15.
11 n'umurongo kugera ku 15. Wa musomyi wacu gerageza
Ujaribu ndugu.
musome.
Yohana
Natwe turahagaze.
Simama. Simama na sisi tumesimama.
Yohana 20.
Aragira ngo Yohana 28 n'umurongo wa 11 ugere kuri 15.
28 haya yake ya 11 hadi 15.
Yohana 20, Yohana 28.
20.
Oya, aho twasoma na hababwiye muhani.
Oh, amewaambia tu hapa hatutasoma.
Aho nababwiye umwigisha Yesu yakundaga Yohana 20 umurongo wa 3 n'umurongo wa 5.
Mwanafunzi mpendwa Yohana 23 na 5.
Kwari kugira ngo mubyandike ariko nabisobanuye. Nasome Matayo 28 aho ngiye kuvuga umuhamya wa kane.
Mathayo 28. Mathayo 28 tutaona shahidi wa nne.
Nari kumvuga abantu bageze kumva,
Nilikuwa nikisema wale ambao wamefika kwenye kaburi, ambao wamefika kwenye kaburi, ambao wana habari za ukweli.
bageze kumva bafite amakuru y'ukuri. Kandi murabizi ko Petero ari intumwa mu ntumwa,
Na mnajua Petro ni baadhi ya mitume.
yaje gukora imirimo avuga n'ibitangaza.
Alikuja hata kuhubiri Injili, hata akatenda miujiza.
We ni umuntu, we ni intumwa yabanye na Yesu.
Yeye alikuwa ni mwanafunzi ama mtume wa Yesu.
Ba Pawulo baraje, ariko Pawulo ntiyigeze abana na Yesu,
Wakina Paul walikuja, lakini Paulo hajaishi na Yesu.
yaje kuza nyuma Yesu yazamutse.
Yeye amekuja baada ya Yesu ya kufufuka.
Ariko Petero yabanye na Yesu.
Lakini Petro akatembea na Yesu.
Petero azi amakuru ya Yesu.
Petro anajua habari za Yesu.
Uzoza wumva Petero baramuvuze na Yesu,
Utakaposikia wakiongea kuhusu Petro na Yesu,
yoseruka hano we yoza atubwira n'inzara za Yesu ko zari zizwi.
kama ingelikuwa vyema Petro arudi hapa angetuambia hata makucha Yesu ilikuwa wapi.
Aramuzi nawe nga Yohana ngawe ntiwovuga.
Lakini Yohana, hii pia Yohana alikuwa ni mwanafunzi wa kwanza.
Yohana yari uwa mbere. Ejo hari ahantu ngo Yesu yababwiye ngo azazuka.
Kuna pahali Yesu akawaambia kama nitafufuka.
Yesu nawe hari ibintu yageze asiga atigishije.
Kuna vitu vingine Yesu hakuwafundisha,
Kuko nyine abandi baza bakererwa ntibabyigishe.
vile ambavyo hata wengine wahubiri hawafundishwi.
Yesu ndi yari yabasobanuriye kuzuka icyo ari cyo.
Yesu hakuwaeleza ufufuo ni nini.
Ngo baba bamanuka umusozi, arabwira ati nzapfa nyuma y'iminsi 3.
Walipoteremka mlima, waliposhuka, akasema nitakufa baada ya siku 3 nitafufuka.
Atari ibintu ntimukabivuge.
Lakini haya mambo msiwaeleze watu.
Noneho ngo begera Petero, Petero ngo yegera Yohana, ngo aramubaza kuzuka ni ukuvuga ngo
Wakakaribia Petro, akakaribia Yohana, akamuuliza, je, kufufuka ina maana gani? Inamaanisha nini?
iri jambo
Jambo ufufuo inamaanisha nini kufufuka? Wako wanajua.
ejo bundi nabajije abantu ngo bazavuga ngo umuntu ni umusitari, ese umusitari ni
Juzi nimesema, niuliza watu, mbona wanasema mtu ni star?
barananirwa ntibavuga.
Wakashindwa kunieleza star ni nini, mtu ambaye ni star.
Mwebwe murabizi,
Ina maana gani a star? Pastor.
Reka kugera umusitari iryo jambo umusitari
A star. What does it mean? What is the meaning of star?
sobanura.
What does it mean?
Reka kuja gusobanura ikintu wabanje kumenya icyo gusobanura.
Lazima ujue kwanza maana hiyo ni nini. Star, star, star. Acha niulize. Star ni nyota.
None
Ila ambao wanajua wanafundishwa Yesu.
Imana izabafasha. Nuko mugaruke rero bahaye akazi muhigahige uburyo muzoza mwita umunywarumogi ngo ni star, mwamara mukita n'umupasitori ngo ni umustar.
Hiyo ni homework assignment. Mtu ambaye anavuta bangi mnamuita star na mhubiri anaitwa star.
Kwa murabona iryo zina uko tworisangira turi abantu babiri.
Hiyo jina tunaweza changia tukawa wawili. Aje sasa.
Ikintu kimwe cyaboza amatwi n'umutwe mukita umusitari, nimara nanje niza ngo umusitari.
Kijitu ambacho kimeoza hakina maana, mnamuita star na mimi mniite star.
Ako kari gaciyemo, nari mvuze amakuru ya Yesu uburyo atasobanuriye abantu kuzuka.
Nilikuwa nikiwaambia habari ya Yesu ambavyo hakueleza watu kuhusu ufufuo.
Petero ngo abwira Yohana ati dore ko ari we uzi umwegera cyane, mubaze utese kuzuka ni iki?
Petro akamuuliza Yohana, wewe ndiye mwanafunzi mpendwa, unamkaribia, muulize, je, kufufuka ni nini?
Undi munsi bamubwiye ngo abigishe gusenga.
Wengine wakamuuliza Yesu, tufundishe kuomba.
Yesu yari yaribagiwe kwigisha abigishwa gusenga, ngo buce bamamubwira ngo Yohana we yigishije abiwe,
Yesu alikuwa amesahau kuwafundisha kuomba. Siku moja wakasema Yohana amewafundisha wafuasi wake kuomba.
ati none watwigishije we.
Je, mbona wewe hauwezi tufundisha kuhusu kuomba? Tufundishe.
Buriya rero nta kintu kitagomba kwigishwa.
Hakuna kitu ambacho hakifai kufundishwa.
Ko muzamubona gusenga bagomba kukwigisha
Hata kuomba ni vyema ufundishwe.
iminsi yose. Kurasenga ngo ndaco ndico, ngo kubona ngo njyewe kurabwi uko ninde wabwira ngo ndaco urico,
Kila siku nasema mimi si kitu Mungu. Wewe mwenyewe unasema mimi si kitu, si mtu Mungu.
ntaco urico.
Wewe hauna maana wewe.
Kuragayira Imana yakuremye ikakurema mu shusho yayo, ugasa n'Imana, wamara isengesho ngo ndaco urico.
Mungu ambaye amekuumba na akakuumba kwa mfano wake na unafanana na yeye, na maombi yako yanasema mimi sifai.
None uko nguko Satani ntiyayumva ko ndaco urico.
Ukisema mimi sifai, Yesu anaona hufai.
Ni nk'ikibumbafu kiri aho.
Ni kama pumbafu tu mtu ako hapo.
Abantu bagomba kwiga gusenga, bakabigisha gusenga, wasenga isengesho.
Watu ni vyema wafundishwe kuomba, wajifunze kuomba. Unapo
Yari yaravuga ngo menyekane kuri Imana,
Elia akasema, Mungu ujulikane kwamba wewe ni Mungu na ya kwamba mimi ni mtumishi wako,
nanjye ko ndi umugaragu wawe, umugaragu w'Imana. None wewe ngo ndacu
mtumishi wa Mungu. Wewe unasema mimi sifai Bwana, ukiomba maombi
birakureba,
shauri yako.
nje ndakomeye.
Mimi nafaa, mimi nafaa mbele ya Mungu,
Nugukomera.
mimi nafaa, maana mimi ni mwenye nguvu.
Bazaca umugani
Watu wanasema kuna hadithi,
guhagarara w'ingingo azagira gute, azavoma asongoye, avoma amazi meza.
ukiona chui mbele yako unachota maji haraka.
Umugabo ukomeye amazi ameze neza
Ukiona mwanaume kwa upande wa wewe unachota maji ukiwa salama.
none akarimbo bazarima duhagarariwe na Yesu.
Kuna wimbo mnaimba kwamba Yesu ndiye ametusimamia.
Oya, ariko narimbaje gusa ko muzamwumva nawe.
Mnasikia wimbo huu?
Irahari nubwo mutayizi,
Tumesimama na Yesu. Hata kama mjui,
irahari ivuga ngo duhagarariwe na Yesu,
wimbo upo ya kwamba Yesu ndiye ametuwakilisha, ametusimamia.
duhagarariwe na Yesu.
Tumekuwa represented by Jesus. Unawezaje kuwa na hofu na umewakilishwa na Mungu?
Nzamwiga indirimbo zose kirabagiye nyine namwe, reka mbacanganye. Undi yaravuze ati
Acha niwachanganye kidogo.
wabaza inzira baramubwira ati uce hariya ukate hariya, nugera hariya bigucange nkuko nanjye byancanze, nkuko nanjye soma wa soma tugaruke ku ijambo.
Alipokuwa akiuliza njia, wakamwambia utapita hapa na hapo, utakapofika huko uchanganyikiwe na wewe ukose njia. Alikuwa akisoma hapo mapema.
Ese turacyari kumwe?
Tuko pamoja.
Mwavuga ngo amen, tugaha Imana icyubahiro, haleluya.
Amen. Tumutukuze Bwana.
Tugasubira haleluya, tukongera haleluya, tukongera haleluya.
Haleluya. Mara tena. Mara tena.
Kuko uzamuye ari cyo cy'ubwo
Ukiinua mkono wako hakuna shida.
byagutwara iki?
Haitakudhuru chochote.
Rimwe na rimwe abantu bamwe bazaba hano ntibumve.
Kuna watu wengine wanakuwa kwa kanisa lakini hawasikii.
Sema amen.
Amen.
Imana Cyubahiro
Tumpe utukufu Bwana.
uko bakumanuye nakumanuye se.
Wewe umeshukisha mkono, nimeshukisha.
Dore
Inua.
uriya arwaye, urwaye ikima.
Umegonjeka nini? Una ugonjwa?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ahubwo ndetse kubera ko ntari imodoka, imodoka niyo bazagaragisha ukuboko kumwe twabihobera.
Kwa sababu mimi sio gari, yani hata tuinue mikono yote.
Imodoka niyo baza
Gari ndio unasimamisha na mkono mmoja.
ariko Yesu dore
Lakini Yesu
abayumva simbapokeje akantu keza.
uombezi nimewakopeza, nimewapea siri.
Turi imodoka
Sisi sio gari usimamishwe na mkono mmoja.
duhagarariwe na Yesu.
Yesu ndiye anatusimamisha. Haleluya. Haleluya.
Rugina
Kuna ndugu anaitwa Rugina.
mbabwiraga n'ubuhamya bumwihagarara nta
Acha hata niwe nikiwapea ushuhuda mwingine.
umunsi umwe aratubwira ngo niduhaguruke,
Siku moja akatuambia tusimame.
ngo arangize aratubwira ngo agiye gutera haleluya,
Akatuambia kwamba nitashout haleluya.
umuntu wese abe tayari, ngo hari icyo igiye gukora.
Hata mtu yeyote awe tayari. Kuna kila ambacho atafanya.
Namwe muzamwibagiwe, hari muzamutubwira ngo duhe Imana icyubahiro, mukabifata n'ituru tutayazamura,
Na nyinyi huwa mnasahau. Wakati mnasema tumtukuze Bwana, na mnaacha bila kupandisha hata mikono.
mukaba mwibagirwa kandi mutubwiye ngo
Mnasahau. Na mmesema hata tumtukuze tukiinua mikono.
muze mwibuka, muze mubona aba bantu icyo babereye ni ukubareba, noneho nanjye nkaba uwo kubafasha.
Lazima mkumbuke. Mkiona watu wanaishi ili wajifunze kutoka kwenu, na mimi niwasaidie.
Nimuvuga ngo duhe Imana icyubahiro neza neza, mwitonde tuyazamure, tumara kuyazamura nawe urimo utubwire ngo tuyazamure usigare, nawe uyazamure, nitumara tukwigane.
Tukisema kwamba tumtukuze Mungu, ni vyema tupandishe mikono. Baada ya kupandisha, na wewe lazima upandishe. Usiseme si tuinue mikono wewe kosa kuinua. Lazima nao uinue mikono. Ndiposa tukuinue.
Ariko yavuze mwigane, sema haleluya, warangize
Paulo akasema muniige. Haleluya. Akasimama.
atera haleluya.
Akashout haleluya.
Umugabo umwe yarahagaze ngo ni Kamarindo
Mzee mwingine alikuwa hapa amesimama.
Saidi Kamarindo, yaba yikubita hasi
Saidi Kamarini. Akaanguka chini.
arabyuka ngo dutahe, arambaza ule ni Mungu ni mkongomani, ule ni Mungu.
Akasimama tena. Tuliporudi nyumbani akaniuliza. Akasema yule alikuwa ni Mungu yule. Mkongomani akasema yule ni Mungu ambaye ameshout haleluya.
Ese kwa nini?
Nikamuuliza kwa nini?
Ese kubera iki?
Kwa nini?
Arambwira ngo yari muganga, ngo yari yararwaye ukuguru, ngo arivuza biranga, aragerageza biranga, none ngo haleluya yaciye mu kuguru.
Alikuwa ni daktari. Yeye alikuwa amegonjeka mguu. Akaenda hospitalini ikashindikana. Akajaribu matibabu ikashindikana. Lakini haleluya imeingia kwa mguu na amepona.
Sema amina.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya, haleluya yamuciye mu kuguru, ngo mu kuguru yikubita hasi, ngo abyuke, abyuka akize.
Haleluya. Haleluya kaingia kwa mguu, kwa maradhi yake akaanguka kifudifudi. Aliposimama amepona.
Ukina na haleluya wako ziriya za haleluya na karaje se
Wewe unacheza na haleluya. Eti hizo haleluya mboga chungu.
abantu bazabana bakaba bakanda n'ubusa,
Watu wengine huwa wanakataa, hata unakataa
ariko na zo zageze nka 20 zabarishiye
lakini hata haleluya zikizidi sana zinakuwa ni hiyo zikifika 20.
20.
Kisha 20 mumezidisha.
Umuntu wanyikiye ibayabaye
Mtupe dozi ambayo inafaa. Hii kidogo tu ile ambayo ni kiasi.
ni nziza haleluya, ntigira ububi, aya nta kibazo yigiriye, ikibazo kiba kuri wewe.
Ni vizuri kushout haleluya. Haina ubaya wowote. Haleluya haina ubaya wowote. Shida inaweza kuwa labda kwako.
Dusome umuhamya wa kane, soma papa.
Shahidi wa nne. Soma sasa.
Bakigenda bamwe muri ba barinzi baja mu mugwa, babwira abatambyi bakuru ibyabaye byose, bateranira hamwe n'abakuru baja inama, bagurira abasirikari feza nyinshi, bati muje muvuga muti,
Ehe ehe ehe, baza baravuga ngo
bati muje muvuga muti,
mwumva amapepo aho komeza
komeze. Abigishwa be baje nijoro dusinziriye baramwiba.
aho ehe ehe
Umutegeka naramuka abyumvise tuzamwemeza, namwe tuzabakiza amakuba. Nuko baherako bijanira ifeza, babigenza uko bohejwe. Iryo jambo ryamamara mu Bayuda na bugingo n'ubu. Amen.
N'ubu.
Aya makuru y'ikinyoma.
Habari gani za uongo?
Ai, Yesu yarazutse.
Yesu amefufuka.
Sema haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Furaha tuliyo na yo, umunezero dufite, imbaraga dufite, ubushizi bw'Imana dufite, nuko Yesu yazutse.
Nguvu, furaha tulio nao, nguvu tunazo, ujasiri tunao, ni ya kwamba Yesu amefufuka.
Kandi aya makuru ni impamo, hari abaje kuyavuga ngo baragenda bareba abasirikare bakomeye bizewe,
Na habari hizi ni kweli. Kuna wale ambao wametangaza habari, wakaenda wakatafuta wanajeshi maarufu, wale ambao waaminifu,
barabwira ati mwebwe imva mwicunge, kandi kuva isi yaremwa n'abakomeye bose nta mva izicunga.
Wakawaambia nyinyi, kaburi, mchunge kaburi ya Yesu. Na tangu ulimwengu uumbike na hata watu ambao ni wenye nguvu, hakuna kaburi ambayo inalindwa.
Kwereka ko Yesu yari umwami, imva yiwe yaracunzwe.
Yesu alikuwa ni Bwana. Yeye kaburi yake imechungwa, imelindwa.
Nubwo yari yagiye, batinye batinya n'urupfu rwiwe.
Hata kama alikuwa amefufuka, lakini wakaogopa hata mauti yake.
Tekereza umuntu uri mu mva ngo bamucunga adafa.
Mtu ambaye ako katika kaburi eti akuje achunge, wamlinde asifufuke.
Babihakanaga ariko bababona uko mvuga.
Walikuwa wakikataa, wakipinga, lakini wakijua.
Yesu yari yarabemeje ku bitangaza yakoze.
Walikuwa wamekubali kwamba ni Yesu kwa ajili ya miujiza, kwa sababu ya miujiza na authority,
Yesu yari yarabemeje otorite yagiraga. Yesu yari yarabemeje uhereye mu bwana, yagize avuga ijambo bakikubita hasi.
kwa sababu tangia utoto wake alikuwa akiongea wanaanguka chini, akiongea kufufuka wakasema acha tuweke ulinzi.
Yavuga kuzuka baravuga batariko mureke dushireho uburinzi. Yaba yarabivuze cyane, ejo yoza kuzuka.
Wameongea, wamesisitiza sana, anaweza labda kufufuka.
Umusirikare buragiye
Wanajeshi wakaenda kulinda,
ngo bacunze imva.
eti wamelinda kaburi.
Uku nguku ntaho tuzatwimira, ntawe Yesu yokwimira.
Hakuna ambapo unaweza kumzuia Yesu, huwezi kumzuia.
Muzohamagare Rukino
Mumuite Rugina, huyo ndugu, yeye amepita kwenye ukuta akapenya, akapenya.
mubaze, ntiyaciye mu mpome? Apana iki kibati,
Si hii ambayo ni mbao,
za nzu z'iwacu zubatse
zile ambazo zimejengwa na matofali, yeye akapita hapo na akaenda akapenya,
yamasohoka kandi ndahagomotse.
na hakuna pahala ambapo kumebomoka.
Yesu azatuhonja ye.
Yesu huwa anatuonyesha
Ariko ko murabona izo mbaraga, imbaraga zimira izindi.
hizo nguvu, nguvu ambazo zinameza nguvu zingine.
Kuko hari umuntu udutera ubwoba
Hakuna mtu anaweza kutuhofisha
guca mu rukuta.
mtu kuweza kupita katika ukuta.
Ntimuzi abantu bagurutse, umuntu akava ku musozi akagenda akagera ku wundi musozi.
Tunawajua watu ambao wamepaa wakatoka kwa mlima wakafika mlima mwingine.
Burya ni Yesu ukorera muri twebwe, imbaraga za Yesu zikorera muri twe.
Alikuwa ni Yesu ambaye anatenda kazi, nguvu za Yesu ambazo zinatenda kazi.
Ntacyo dushobora kwirata keretse imbaraga z'Imana zikorera muri twe.
Hatuwezi kujigamba, nguvu za kiungu zinatenda kazi ndani yetu.
Twebwe ntitugaragare, hakagaragara Yesu.
Sisi hatudhihiriki, nguvu za Yesu zinadhihirika.
Twebwe ntituvugwe, hakavugwa Yesu.
Sisi hatuongelelewi, yule ambaye anaongelewa ni Yesu. Sisi hatuinuliwi, lazima Yesu ainuliwe.
Ntituzamurwe, hakazamurwa Yesu. Sema haleluya.
Haleluya!
Baraza baravuga bati noneho ibi bintu bibaye impamo, igitangaza kirabaye, uyu mugabo ntitukimushoboye.
Wakasema mambo haya yamekuwa ukweli. Ajabu ni hii, huyu mwanaume hatutamweza tena.
None rero ngo bafashe b'abasirikare ngo babaha ifaranga zete, ntimuri mu kubona ko bazana abantu bakabagurira bakica abandi.
Na sasa wakachukua wanajeshi wakawapea pesa. Kuna wengine hata wananunuliwa na pesa wanauawa.
Byatangiye ko muragira ngo ni iby'ubu nyine se, no kuri Yesu ngo babakubise ifaranga, bamare kubakubita ifaranga ngo iyo bagiye bakavuga amakuru abiri,
Yameanza hapo kitambo mbeleni. Hata Yesu amepeana pesa, wakapewa pesa. Baada ya kupewa pesa, amkeni walikuwa wameenda na wanasema habari ambazo ni tofauti.
bakavuga amakuru abiri atandukanye, bakavuga bati yemwe twahawe ifaranga ngo ntitukavuge ukuri, ariko Yesu yazutse.
Mbili, aina mbili ya habari. Wanasema tumepewa pesa ili tusiseme habari za ukweli, lakini Yesu amefufuka.
Gusa ntitwamenya uburyo yazutse, twasanze ibuye ryavuyeho, imva irangaye, Yesu yazutse, ariko ifaranga baduhaye kuvuga ngo ntitubivuge.
Lakini hatukujua jinsi gani amefufuka. Tumepata jiwe limeviringishwa, mwamba umeviringishwa, kaburi liko wazi, lakini pesa tumepewa, wametuambia tusiseme habari hizo, na hiyo uongo ukaweza kufika kote hadi leo.
Icyo kinyoma kiragenda. Sema amen.
Amen.
Abo ni abageze ku mva.
Hao ni mashahidi ambao wamefika kwenye kaburi.
Reka mvuge abantu Yesu yiyeretse.
Acha nitaje wale ambao Yesu amejidhihirisha kwa wao kwao.
Yohana ibice 20 n'umurongo wa 11.
Yohana 20:21.
Ihute.
Haraka 20:21, 11.
Urasoma 11 Usimbe 14, usimbe 16 na 17.
Yohana 20:11.
Ye.
Ariko Mariya yari ahagaze ku gituro arira, akiririra arunama arunguruka mu gituro, abona abamarayika babiri bambaye imyenda yera bicaye, umwe ku musego n'undi ku mirambizo aho intumbi ya Yesu yari yarashizwe.
Aha. Aha. Genda 14.
Nenda 11, 14.
Amaze kuvuga atyo arakebuka abona Yesu ahagaze.
Agira gute?
Akafanya nini?
Amaze kuvuga atyo arakebuka abona
Arakebuka
She turned around.
Yesu
abona Yesu
Akaona Yesu
ahagaze,
ahagaze.
akisimama.
ariko ntiyamenya ko ari we.
Ese turi kumwe? Ngiye kubabwira abantu Yesu yiyeretse.
Je, tu pamoja. Acha niwaambie wale wote ambao Yesu amejidhihirisha kwao.
Nari kuvuga abantu bageze kumva bagasanga yazutse.
Kuna wale ambao wamefika kwa kaburi na wakapata amefufuka.
Yesu ntiyarekeye aho, aravuga ati noneho aba ngaba bageze kumva gusa, ntibigeze bambona, ngomba kwiyereka abantu napfuye ku manywa
Yesu hakuachia hapo. Yesu akasema, hawa ni mashahidi ya kwamba nimefufuka, lakini hawakuniona. Ni vyema nijidhihirishe. Nimekufa hadharani mchana, watu wakiona, nimezikwa wakiona, nilikuwa nimemaliza siku 3.
abantu babibona, nashyinguwe babibona, nari maze iminsi 3, ngomba kwiyereka abantu hakaba ubuhamya nyayo, abahamya nyayo.
Ni vyema nijidhihirishe kwa watu ili wape ushahidi wa ukweli. Ushahidi wa ukweli.
Burya ikintu kiremera iyo bazanye abahamya.
Kitu inakuwa nzito wakileta mashahidi.
Iyo twaduhamya umuntu yitabye Imana, tuzatuvuga ibyo twabonye, tukavuga ngo uyu muntu twarabanye yakoze ibi n'ibi n'ibi n'ibi.
Tukishuhudia mtu akiwa amekufa, huwa tunataja kazi zake ambayo tumeona. Na huyu mtu tumeishi na yeye amefanya haya na haya.
Yesu yiyereka abantu kugira ngo bamenye ukuri, n'intumwa zonyine zibyemere.
Yesu akajidhihirisha kwa watu ili wathibitishe kwamba amefufuka. Ndiposa hata mitume waamini kwamba amefufuka.
Ngo yiyereka Mariya, ngo aramwiyereka, ariko Mariya ngo ntiyagize gute?
Akajidhihirisha kwa Maria, akajidhihirisha kwa Maria, lakini Maria hakujua kwamba ni yeye, hakutambua.
Ntiyigeze amumenya ko ari we. Yesu arashoboye. Iyo mba igihe cya Yesu
Kama ingelikuwa wakati wa Yesu na ajidhihirishe kwangu,
yamara akaniyereka, ariko nomenya gutanga amakuru ye.
ningejua kupeana habari, hizo habari ningezipasha watu.
Ariko Yesu yarahombye, yemwe sinavuka icyo gihe.
Yesu ni kana kwamba amepata hasara, mimi ningekuwa shahidi wa kweli.
Ngo ko murabona ko nukoroshe.
Mimi ningeshuhudia.
Aye, no ariko no kuvuza Yesu ahananiza n'ubu ntawe nigeze mbona kubwo kwizera gusa ijambo ryayo.
Hata leo namshuhudia na sijamuona.
Kwizera ijambo rya Yesu Kristo.
Tuamini tu neno.
Sema haleluya.
Haleluya.
Mariya aramwitegereza ntiyamumenya.
Maria akamtazama, akamsikia, hakujua.
Kugeza n'uyu munsi wa none hari igihe abantu bataza bamenya ko Yesu ari hafi yabo.
Hadi leo watu wengine hawajui Yesu yu karibu na wao.
Bibiliya iravuga ngo nubwo dusa n'abakabakaba, nubwo dukabakaba, ngo ariko ntari kure y'umuntu uwo ari we wese.
Biblia inasema hata kama tunapapasa papasa, hata kama tunapapasa papasa, lakini hayuko mbali na mtu.
Yesu aba hafi yacu.
Yesu yu karibu nasi.
Iyo turyamye tuba turi kumwe nawe, iyo tugenda tuba turi kumwe nawe.
Tunapolala tu karibu na Yesu, tunapotembea tunatembea na yeye.
Ikibazo ni ukutamumenya, kutamenya ko muri kumwe.
Shida ni kutokumjua, kutokujua kama uko na Yesu.
Sema amina.
Haleluya.
Yesu yarazutse kugira ngo azahorane natwe.
Yesu akafufuka ili aendelee kuishi nasi.
Niba ari i Burundi bagaze bakaririmbana ngo Yesu ni umugabo.
Burundi walikuwa wakiimba wimbo Yesu ni mwanaume.
Yesu ni umugabo.
Yesu ni mwanaume. Na ni mwanaume kama Yesu.
Ariko sinari nzi kuririmba, ntimukaze mubona abantu bamwe nagira ngo ndaririmba bagaseka, kandi nabo nuko kose ntibabishobora.
Yesu ni mwanaume, sijui. Mimi sikuwa najua kuimba. Wengine nikijaribu kuimba mnacheka. Na nyinyi ni hivyo, ni kama mimi hamjui kuimba wengine.
Ntukaze useka nawe nturi umuririmbyi,
Usiwe unacheka wengine wao si mwimbaji.
ntabyo uzi nawe.
Na wewe haujui, wewe ni kama mimi.
Uwo ni uwa mbere.
Huo ni shahidi wa kwanza.
Uwa kabiri rero, ariko hari ijambo rimwe rinezeza.
Mwingine ambaye Yesu amejidhihirisha kwake. Kuna neno moja ambalo linafurahisha.
Soma 16
Soma 16.
wari utarahasoma.
Ulikuwa bado hujafika hapo.
Yesu aramubwira ati Mariya. Arahindukira amwitaba mu Ruheburayo ati.
Yaje amuhamagara ataramumenya, aramuhamagara aho.
Akamuita Yesu. Akamuita,
Yesu aramubwira ati Mariya. Arahindukira amwitaba mu Ruheburayo ati Rabuni, bisobanurwa ngo databuja.
Yego.
Umurongo wa 17.
Karindwi naho
Yesu aramubwira ati ntunkoreho, ntunkoreho,
nugira gute? Gusobanura rino jambo gato aho.
Nitaeleza neno hili.
kuko ntarazamuka ngo nje kwa data, ahubwo ndakubwira bene data yuko nzamutse ngiye kwa data ari we so, kandi ku Mana yanje ariyo Mana yanyu.
Yeah.
Amen.
Sema amina. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Yesu
Icecekere, Yesu ararizi.
Nyamaza. Yesu anajua jina lako.
Uramuhamagara ngo Mariya, Mariya arakebuka.
Akaita Maria, Maria. Maria akageuka.
Ngo amare gukebuka, ngira ngo harimo Bibiliya ntizisobanura byose.
Alipogeuka, Biblia haielezi mambo yote.
Ni ngaho Mariya yahise amenya atari ko uyu munsi Yesu.
Ni kama Maria amejua ya kwamba huyu sio Yesu.
Ngo amare, ngo Mariya yamaze ngo aza kumukoraho.
Maria akakuja kumgusa.
Ngo aze kumukoraho, aravuga ngo ntukoreho, banza witonde, itonde sindazamuka.
Alipokaribia Yesu akasema usiniguse. Ngoja. Ngoja, hold on.
Ubwo ngubwo Yesu yari atarazamuka, arabwira ati itonde, mwibuke mu Balewi, Bibiliya mu Balewi, Bibiliya iravuga ngo umutambyi iyo yajyaga kwinjira ahera hahera nyuma y'ibitambo, ngo yafataga amaraso akayashyira ku rwara rw'agahera,
Yesu alikuwa bado hajapanda. Akasema hold on. Acha katika Walawi. Walawi Biblia inasema kuhani kama angeingia pale patakatifu patakatifu ambapo atoe dhabihu, angechukua damu na anaweka kwa kucha la hii kidole ndogo na anaingia pale patakatifu patakatifu, the holy of the holiest.
yamara ngo akinjira ahera hahera, ngo yagera kuri rya sanduku ry'isezerano, ngo akarasa inshuro zirindwi, inshuro zirindwi, ngo yarangiza akabona kugaruka.
Akifika kwa sanduku la agano anarusha mara mbili. Baada ya kurusha damu na anarudi.
Yesu impamvu yabwiye Mariya ngo ntamukoreho, yari agifite amaraso agiye kwerekana, sema haleluya, agiye imbere y'Imana ngo aje kumwereka ngo umurimo wantumye, ibyo wambwiye gukora ndabirangije.
Yesu, sababu ya kumwambia Maria usiniguse, alikuwa bado na damu. He went to sprinkle. Anataka kuonyesha Yesu mbele ya Yesu ili amuonyeshe kazi umenituma kufanya, kazi umenituma kufanya nimekamilisha.
Sema haleluya.
Haleluya!
Ikimenyetso cyari yari amaraso, yari atwaye amaraso ngo abwire Data ibyo wampaye byose.
Ishara ni nini? Ilikuwa ni damu. Damu, alikuwa amepeleka damu ili amuonyeshe Baba, kazi umenipea kufanya nimeikamilisha.
Arabwira ngo ntunkoreho.
Akamwambia Maria usiniguse, acha nipeleke damu kwa Baba.
Sema amina.
Haleluya!
Ntunkoreho,
Usiniguse,
sindi umuntu, ntunkoreho.
usiniguse, mimi bado si mwanadamu tena.
Yesu yari kaboneka yuko ari umwuka.
Jesus Christ was inside that is the Holy Spirit.
Abantu bari babaza ngo ese ngo ninde wagiye mu ijuru akagaruka?
Watu wanasema nani ameenda mbinguni akarudi?
Muzobaze Yesu yagiye mu ijuru akagaruka.
Muulize Yesu. Yesu ameenda na anarudi.
Abo yagiye yiyereka, yageze abiyereka avuye mu ijuru, yageze azamuka akavayo, naje akagaruka akaza kwiyereka abantu.
Amejidhihirisha kwa watu tofauti. Alikuwa akijidhihirisha kwa akitoka mbinguni. Alikuwa akienda mbinguni anarudi. Na anarudi anajidhihirisha kwa mitume.
Turamuzi wageze akagaruka
Tunamjua yule ambaye amefika na karudi. Yesu, Yesu.
ni Yesu.
Glory to Jesus.
Niwe utubwira amakuru meza.
Ndiye anatupasha habari nzuri, habari njema.
Ese turi kumwe?
Tu pamoja.
Abakabiri, Luka 24.
Wa pili, Luka 24.
Unacungana n'isaha,
Mimi nachungana na muda wangu.
ndasiga nk'iminota nk'itanu. Soma 24, Luka
Nitabakisha dakika kidogo. Luka 24
13.
13.
Amusoma wihute ni hari hano hari ibiryoshe,
Yeah, quickly try to hurry.
Tugeze
abantu bataza basoma nabo tubafasha.
13 hadi.
Hari ubwo uherutse gusoma Bibiliya se? Oya, vuga ngo oya,
Je, umesoma Biblia lini? Mara mwisho kusoma Biblia ni lini?
tudaherutse.
Sema
So
Nuko uwo munsi babiri muri bo bajaga mu kirorero cyitwa Emawusi, kuva i Yerusalemu kugerayo ni nka sitadiyo 60.
ye ye
Nuko baganira ibyabaye byose, bakiganira babazanya Yesu arabegera ajana nabo, ariko amaso yabo arabuzwa ngo batamumenya.
ye aha aho ye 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 komeza
Arababaza ati: muragenda mubazanya ibiki?
ye
Bagaragaje umubabaro.
umubabaro aho
Umwe muri bo witwaga Kileopa aramusubiza ati: mbese ni wowe wenyine wo mu bashitsi b'i Yerusalemu utazi ibyabaye muri iyi minsi?
19
19.
Arababaza ati: ni ibiki?
Ibiki
Bati: ni ibya Yesu w'i Nazareti, wari umuhanuzi ukomeye mu byo yakoraga n'ibyo yavugaga imbere y'Imana, imbere y'abantu bose.
ye ukomeye ye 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 Nahagararira aho ngaho, sema haleluya.
Simama hapo. Haleluya.
Bwana Yesu.
Yesu ashimwe.
Ese ka yamwarushe
Mmechoka?
Muri bo.
muraruha mutaye muvuga.
Mnachoka na muongee, hamhubiri.
Nabwiye mugenzi wanje naje mbaye niruhutse, ndabwira nti ariko nimba mbasha kuvuga none, ariko nkazavuga nti Imana nigera aha ngaho nshobotse, ariko narirushe
Nimeambia ndugu yangu, nimekuja nikiwa sijihisi vizuri, lakini nikasema nitajiweza kuhubiri. Nikasema Mungu uniwezeshe. Nilikuwa nimechoka.
ibyumweru 5 mbaye mvuga.
Nikihubiri wiki 5.
Noneho ba bagabo ngo bagenda bahe bagamba,
Na hao wanaume wakaenda wakiongea, wanatembea wakiongea.
ariko kuko uzi uwo niyo wagenda ugamba undi, Yesu yokwiyereka gute?
Na je, ukitembea ukisengenya wengine, Yesu anaweza jidhihirisha kwako kivipi? Ukisengenya sengenya.
Ukagenda wavuga abashumba nabi,
Unatembea ukisengenya wachungaji.
ukagenda wavuga abasenga nabi, maze Yesu akakwiyereka.
Unatembea ukisengenya waombezi. Na Yesu ajidhihirishe kwako. La.
Uraja mu byashara gusa, none n'ibyashara amakuru yawe gusa ni ubucuruzi gusa gusa gusa, maze Yesu aza akubaza uburyo uzugurisha ibitenge.
Wewe biashara zako ni uchuruzi, biashara, biashara. Na Yesu akuulize vile unauza vitenge.
Muze mujana nugera ku mukiriya aba ari kuvuga iby'igitenge, ariko igihe mwamugenda mubanze muvugane amakuru ya Yesu Kristo, uburyo Yesu azahesha abantu umugisha.
Lakini hata ukifika kwa customer uongee mambo ya biashara, lakini ukitembea lazima upashe habari za Yesu.
Ngo bahaye baganira, bariko baganira ngo bya Yesu, ngo bagenda bababaye cyane, ngo bagenda bababaye, bahaye baganira inkuru za Yesu.
Walipokuwa wakiongea, walikuwa wanaongea habari za Yesu, wakatembea wakihuzunika, walikuwa wamehuzunika wakipasha habari za Yesu.
Nasanze Yesu azaduserukaho iyo turatuvuga amakuru ye, ibyiwe iyo bitubabaje Yesu azatwiyereka, Yesu azagendana natwe, ngo arabiyereka, ngo amare kubiyereka aribabisha.
Yesu huwa anakuja kwetu tukiwa tukizungumza habari zake, mambo yake akituhuzunisha, Yesu anajidhihirisha kwetu na Yesu anatembea nasi. Akajidhihirisha kwao. Alipojidhihirisha kwao,
Yesu azayibabisha, azabona ibintu bimwe akabireka nk'aho atarabibona, karabibona, arabizi.
akajifanya kwa akajifanya na kauliza, anajifanya kwamba hajui ya kwamba haoni, lakini anaona, anajua.
Sema amen.
Haleluya.
Ati se niki mwamuvuga?
Akasema, je, mnaongea habari gani?
Titwahasomye,
Tumesoma,
mwumvise sinkiyasobanura.
mumesikia vile wamesema, acha nisieleze.
Ngo barangize bari bataramumenya, ariko ngo bakomeje,
Ndiposa walikuwa bado hawajamtambua, lakini walikuwa wakaendelea safari. Walipoendelea na safari, Yesu akatoweka.
Yesu ngo atandukana nabo. Bibiliya iravuga ngo batandukana, ariko ngo igihe bari kubavugana Yesu ngo nawe abahera amakuru uhereye mu isezerano rya kera
Biblia inasema Yesu alipowaacha, wakati walikuwa wakiongea, Yesu akapata habari kuanzia Agano la Kale, yale ambao wamesema kuhusu yeye, wakasema nyinyi ni wajinga, hamkuwa mnajua habari.
ibyamuvuzweho. Aravuga ngo ese muri ibipfu mwebwe, nta makuru mwari muzi. Ngo yamatangira aravuga, noneho ngo batangire, ngo batandukane, ngo baravugana batari uriya muntu ntiyoba ari Yesu.
Akaanza akasema, alipowaacha wakasema huyu mtu labda ni Yesu.
Umwe ngo abwirwa bati cyagihe twariko tuganira, nariko numva umutima wanjye, nariko numva umutima
Mmoja akasema tulipokuwa tukiongea na yeye nilikuwa nikijihisi nimefurahi.
sema amen.
Haleluya.
Kuri ni ukuri, nta kindi kintu kize kinogera umutima.
Kweli kwa kweli hakuna kitu kingine chema kwa moyo mnapoongea mambo ya Mungu, ndiyo ambayo inaweza hata shusha mioyo.
Iyo abantu bahabaganira iby'Imana, nasanze ni byo bizazuba. Iyo abantu bageze bahabaganira Imana, bakavuga imbaraga z'Imana, bakavuga urukundo rw'Imana, bakavuga uburyo Imana izitabara, uzabumva umutima wawe uguma kuri.
Ukiongea kuhusu Mungu, utaje nguvu za Mungu, useme upendo wa Mungu, useme msaada wa Mungu, unajihisi kwamba wewe uko sawa.
Umwe aravuga ati ni we,
Mmoja akasema ni yeye,
ati ubona ariko numva amerewe.
kwa sababu mimi nilikuwa nikijihisi.
Abahamya ba gatatu,
Mashahidi watatu,
Yohana 20 n'umurongo wa 19.
Yohana 20, 19, 19 hivi.
Ibi ndabisoma. Yohana 20 umurongo wa 19.
Yohana 20
Umurongo wa 19.
19.
Haravuga ngo nuko kuri uwo munsi bugorobye ari wo wa mbere w'iminsi irindwi, abigishwa bari bateraniye mu nzu,
Iki?
inzugi zikinze, kuko batinyaga Abayuda.
Aho.
Yesu araza ahagarara hagati yabo, arababwira ati amahoro abe muri mwe.
Ye.
Amen.
Amen. Twigeze gutarama umunsi umwe,
Kuna wakati tumekesha Mungu.
munamuke mbabwire iyi nkuru na yo simbi,
Acha niwaambie habari hii, na hata sio habari mbaya.
kuko nari ngiye kuvuga hejuru kugira ngo sinosoza ndavuze ku banyabwoba yemwe,
Siwezi tamatisha bila kuongea watu ambao waoga.
ariko abanyabwoba ntibazaja mu ijuru.
Waoga hawataenda mbinguni.
Turatarama, turatarama, igitaramo kirashuha, ngo tugeze saa 7 umwe wacu arasohoka ngo aratashe.
Tukamkeshea Bwana, tukawa na ibada nzuri. Tulipofika saa 7 za usiku, mmoja wetu akaenda nyumbani, akatoka nje.
Nuko ngo agere nyine tuyadutarama, tuze kumva twumva avugije induru,
Sisi tukaendelea na ibada. Tukasikia hapo nje anaanza kupiga nduru.
turasohotse twebwe
Tukatoka nje,
ngo dushike tusanga ni imbwa yari mu
tukapata ni nini? Eti umbwa karibu imuume.
imbwa
Umbwa. Hiyo nduru ni ya umbwa.
nzenga nayo ntege ndamubaza nti imbwa
Kamuuliza, je, ni umbwa ambao unaogopa hivyo?
uvuye gusenga n'imbaraga uzanye, uhuye n'imbwa uvugije induru turumvise, utaye igitaramo ngo barakwishe nawe.
Umetoka kuomba na uko na nguvu na umekutana na umbwa. Umekutana na umbwa na umepiga nduru ya kwamba umekufa. Na wewe ndio umeacha ibada ikiendelea.
Ariko tuzoza tubona imbwa ndabaza wananiwe gutora
Nikamuuliza, je, kwa nini hukuchukua mawe jiwe?
ngo ntaryo yari kwabona
Kwa nini hukuchukua jiwe urushe umbwa? Ati sikuwa naona.
kandi yarahagaze ku mabuye.
Na alikuwa amesimama karibu na mawe hapo.
Kuri ikintu nabonye kisa kimara ubwoba
Kila ambacho kinaondoa hofu ni kuomba.
ni ugusenga. Njyewe umuntu uzombwira ngo afite ubwoba ari umusenga,
Yule ambaye Ataniambia kwamba anaoga na ni muombezi anaomba, hatuwezi tembea na yeye.
Ariko uwombwira ngo turita mu kiguri c'intozi
Lakini ukiniambia tuingie kwenye nini?
siya
Siafu yes.
ko zitaturya.
Na hazitatuma mama, hazitatudhuru kwa chochote.
Jewe uwo namubwira ndetse kurabyumva, urumva ko zitoturya, urabyumva neza.
Huyo mtu wewe unasikia jambo hilo unajihisi ya kwamba hatutaumwa na siafu.
Akambwira ati nubwo ziturya tuzikande,
Hata kama zituume, acha tuweze kuikanyaga.
nomubwira ati tuzikandagira,
Ninaweza kumwambia twende kwa sababu tuna ujasiri.
ariko guhunga
Lakini kukimbia,
Ruhara,
kuna mzee anaitwa Ruhara, mnamjua mchungaji.
muramuzi Pasiteri Ruhara, yangumuye igihe kimwe, ariko tukiri bato, ariko twari abasore nyine, nari ntarashaka.
Kuna wakati tulikuwa wadogo na yeye
Ruhara aza yigisha ngo amare yigisha hejuru y'urubyiruko,
akahubiri kuhusu wanalika.
yamavuga ngo umusore gito,
Akasema kijana
ngo abasirikare baza baza mu muhana,
mpumbavu, wanajeshi wakikuja kwenye mji
umusore ngo bagahunga bagafata nyina bakamukoresha.
na kijana huwa anatoroka na wanajeshi wanashika mama yake.
Mwebwe bashaho hariho abatazi ayo makuru.
Kuna wengine hamjui habari hizo.
Bariya basoda bariya hakurya bageze baza baje mu muhana bagafata abantu ngo b'imizigo, kandi barize kwikorera imizigo n'ubu nico baza babigisha kwikorera imizigo n'ubu.
Wanajeshi wa huko walikuwa wakifika kwenye mji wanashika watu wa kuwabebea mizigo, na wao walikuwa wamefundishwa kubeba mzigo wao wenyewe. Huwa wana ile training wanafanya hata kubeba mzigo, lakini wanashindwa na wanashika raia wanawabebea mizigo.
Bananiwe kera, bamara bakaza kwikoreza tutarabyize. Ruhara aravuga ngo umusore uzuhunga bagafata nyina cyangwa bagafata mushiki we, yamavuga ngo si umusore ni umushenzi, yamavuga ngo sinzosubira guhunga mu muhana.
Na Ruhara akasema kijana ambaye anatoroka wanajeshi anaacha mama yake anashikwa ama washike dada yake, na anasema huyo si kijana, ni mshenzi, ni mpumbavu. Na akasema mimi sitatoroka wanajeshi tena.
Kuva ico gihe abasoda bageze baza bakaza nkaguma namara nkikorera umuzigo, tukagenda twagera imbere nkawukubita hasi nkiruka.
La, tangu hiyo siku wanajeshi walikuwa wakikuja na mimi nabaki hapo na nabeba mzigo, na tunapofika mbele na ninaiangusha, nakimbia, natoroka.
Icyo nari ngishoboye,
Nilikuwa nikiweza kukimbia kwa sababu nilikuwa najua sitaibeba safari ndefu.
nari nzi ko ndayitwara harehare, kandi nageze nama nyitwara mu rukundo, nama ngenda ameze neza cyane, ariko mbaye mbareba
Nilikuwa nikibeba kwa upendo na najifanya nikiwachunga.
ndababwira ni mwebwe nabasize kera, uyu murawikorera
Nyinyi huu mzigo nyinyi mtabeba wenyewe.
ukawukubita hasi bakikanga ntibamenye ikibaye.
Naiangusha chini na natoroka, nakimbia.
Uri kurirukanka agatsintsino gakora ku mutwe ngo batagufata.
Wewe unakimbia na unaacha mamako na dadako eti usishikwe.
Intumwa zirikingirana,
Mitume wakajifungia mahali, wakajificha.
bavuze ngo ni intumwa, intumwa ngo zikingirana.
Mitume wakawa wamejifungia pahali.
Yesu ngo arabasanga,
Yesu akakuja hapo, akaingia kati ya mitume, akajidhihirisha kwa mitume.
ngo yinjiramo arabiyereka. Ese turi kumwe?
Tu pamoja.
Icyo kiza gituma intumwa zemeye gupfa.
Ndiyo sababu mitume wamekubali kufa, kifo ambacho mitume wamekufa.
Ruriya rupfu intumwa zapfuye, babonye ibitangaza bitarabona, babonye aho Yesu apfa, babona aho Yesu bamuzika, none babona yazutse.
Wameona miujiza maajabu, wameona ambapo Yesu amekufa, wakaona Yesu akikufa, wakaona amefufuka tena.
Bamare kuzuka, none arababwira ngo nzakorera muri mwe, nimara kuzamuka nzakorera muri mwe ntagaragara, nzoba n'Umwuka Wera.
Baada ya kufufuka akawaambia, nitafanya kazi na nyinyi baada ya kupanda, nitarudi nifanye kazi na nyinyi ni bila kudhihirika, nitakuwa mimi ni Roho Mtakatifu.
Abigisha ibyo bavugaga Yesu zatindukanye 100%.
Mitume alipokuwa wanaongea Yesu walikuwa wakimwongea 100% nini?
Kubera iki? Bari bazi ko yazutse.
Walikuwa wamemuona kwamba amefufuka.
Abakane, Yohana 21
Mashahidi wa nne, Yohana 21,
n'umurongo wa 4 n'uwa 6.
aha, ukurasa wa 4 na wa 6.
Umuseke umaze gutambika, Yesu ahagarara mu kibaya cy'inyanja, ariko abigishwa ntibamenya ko ari we.
Ye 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 aho
Yesu arababaza ati: yemwe bana banje, mufite icyo kurya?
ye aho mva imbabazi.
Baramusubiza bati: ntacyo.
Abo ni ba Petero bari barasubiyeyo kera.
Haona
Arababwira ati: nimujugunye urushundura iburyo bw'ubwato murafata.
Aho
Nuko bararujugunya, ntibaba bakibasha kurukurura kuko ifi zari nyinshi. Amen.
12, soma 12, umurongo wa 12.
Dose. Yesu arababwira ati: nimuze murye. Ntihagira
Ntihagira n'umwe.
n'umwe wo muri bo bigishwa be utinyuka kumubaza Ati urinde?
Uri aho komeza.
Endelea.
Kuko bari bazi ko ari umwami.
Soma 14.
14.
Ubwo ni ubwa gatatu Yesu abonekera abigishwa be amaze kuzuka.
Amaze kugaruka.
Baada ya kufufuka.
Ese turi kumwe?
Tu pamoja.
Ngiye gusoza.
Karibu kutamatisha.
Yiyereka abigishwa ngo bari ku nyanja ya Tiberiya,
Akajidhihirisha kwa mitume wakiwa kwenye bahari ya Tiberia.
ngo aze ntibabimenye.
Alipokuja hawakumtambua.
Nibwo yababaje ngo ese mwabonye icyo kurya?
Akawauliza, je, mna chakula?
Baravuga ati ntacyo twabonye.
Wakasema hatukupata chochote.
Usomye mu bundi butumwa ni ho harya yababwiye ngo terera urusheni.
Ukisoma Injili zingine, akawaambia, enda na murushe nyavu.
Petero ngo aravuga ngo kubera ko ari we ubivuze
Petro akasema, kwa sababu wewe ndio ambao umeamuru, nitafanya hivyo.
ndabikora. Baje kumenya nyuma ko ari Yesu.
Wakakuja kujua ni yeye baadaye.
Yesu atangiye kubaza Petero, ni bwo Yesu yabajije Petero ngo ese urankunda?
Baada ya Yesu kumuuliza Petro, Yesu akauliza Petro, je, unanipenda?
Yamubarije aho ku nyanja,
Amemuuliza hapo kwa hiyo bahari.
aramubwira ngo ugiye kuba umurobyi.
Akamwambia utakuwa mvivu.
Iyo ni inshuro ya kane.
Mvuvi kama ni mvuvi.
Inshuro ya kane yereka abantu.
Mara ya nne.
Inshuro ya gatanu, Yohana 20:26.
Mara ya tano. Yohana 20:26.
Soma 20:26 Yohana.
20:26.
Nuko iminsi 8 ishize, abigishwa bongera guterana mu nzu nka mbere, na Toma ari kumwe nabo.
Ye ye ehe inde
Na Toma ari kumwe nabo.
aho
Yesu araza ahagarara hagati, kandi inzugi zari zikinze.
eh eh ye ye ye.
Arababwira ati amahoro abe muri mwe. Dukomeze
Nuko komeza soma ku karongo kayo.
Soma ukurasa ambao unafuata.
27. Maze abwira Toma ati zana hano urutoki rwawe urebe ibiganza byanje, kandi uzane n'ikiganza cyawe ugishire mu rubavu rwanje.
Ye ye ye. Rekera gutya. Inshuro ya kane nari mvuze ngo yiyeretse, ya gatanu yiyeretse abigishwa 10
Mara ya tano tumesema amejidhihirisha kwa mitume wanafunzi 12 wakiwa wamejifungia pahali pamoja, lakini na Thomas alikuwa na wao.
ngo bikingiranye kandi, ariko noneho Toma nawe ngo yari arimo. Muribuka ko Toma bamubwiye ko Yesu yazutse.
Thomas alipashwa habari kwamba Yesu amefufuka, lakini yeye akasema, mimi bila kumuona, eti nione kovu katika mikono yake na nione hata mkuki ambao wamemrusha ubavuni, mimi sitaamini ya kwamba amefufuka.
Toma aravuga ngo jewe ngo ndamwiboneye, ngo mbone za nkovu zo mu biganza, ndebe na rya cumu bamuteye, jewe sinshobora kwemera. Yesu ngo araza asanga na Toma arimo, aramubwira ngo Toma kora hano rero.
Yesu akakuja akajidhihirisha kwa pamoja na Thomas, akasema, Thomas, gusa hapa kovu ambao nimerushwa, mkuki umerushwa.
Niwo munsi Yesu yamubwiye ijambo, aramubwira ngo hahirwa abizera ibyo batabona,
Yesu akamwambia, heri ambao wanaamini bila kuona.
kuko ntawe icyo wabonye ntubucize.
Kila ambacho umeona hautaamini tena.
Inshuro ya gatandatu ya 15, icya gatandatu, inshuro ya gatandatu, Mariko 16:14.
You believe what you don't see. Ya sita, Marko 16:14.
Mariko 16:14.
16:14.
Soma wahabona?
Ubwa nyuma abonekera abigishwa be 11 bicaye bafungura, abagaya kubwo kutizera kwabo no kwinangira kw'imitima kwabo, kuko batemereye abamubonye amaze kuzuka.
Ye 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 ye. Komeza 15.
Amen. Arababwira ati muje mu bihugu byose mwigishe abaremwe bose ubutumwa bwiza.
Haleluya.
Ese muri mwumvise ijambo yavuze?
Mumesikia neno hilo?
Yesu yariko yiyereka abantu kubera ko bari bataranamenya neza ko ari we,
Yesu alikuwa akidhihirisha kwa watu kwa sababu hawakuwa wameamini kwamba ni ukweli ni yeye.
ngo abagaya kutizera,
Yeye akawarebuke, akawakemea kutokuamini.
tibemera wa munsi Mariya aza ngo ababwire ko yazutse.
Hawakuamini wakati Maria alikuja alipowapasha habari kwamba amefufuka.
Yesu ngo arabagaya,
Yesu akaweza kuwarebuke ama kuwakemea.
abagaya kutizera ko yazutse.
Akawakemea kutokuwa na imani ya kwamba amefufuka.
Noneho ngo arangize arababwira ngo nimugende ku isi,
Ndiposa baadaye akamwambia, enendeni ulimwenguni na mtangaze habari hizi, museme ya kwamba nimefufuka.
muvuge aya makuru, muvuge ko nazutse, muvuge imbaraga zanzuye, muvuge n'amasezerano.
Go and preach the power of the resurrection. Na mseme ahadi.
Ese turacyari kumwe?
Hallelujah.
Ijambo rya nyuma,
Jambo la mwisho,
Matayo 27.
Mathayo 27.
N'umurongo wa 51
51
ugere kuri 53.
hadi 53.
Umwenda ukingiriza ahera cyane h'urusengero utabukamo kabiri, utangira hejuru kugeza hasi.
Ye ye nuko ye nuko ye
Isi iratigita, ibitare birameneka, ibituro birakinguka, intumbi nyinshi z'abera bari barasinziriye zirazurwa, bava mu bituro maze amaze kuzuka binjira mu murwa wera, babonekera benshi, babonekera benshi.
ye ye aho aho bagira gute? Abahamya ba nyuma.
The last witness.
Yesu amaze kuzuka, umwenda ukingiriza ahera
Baada ya Yesu kufufuka na pazia ambayo ilikuwa inakaa pale patakatifu ilipokatika, then the earth shook.
umaze gutabuka, isi iratigita, ibituro ngo isi iratigita,
Na the earth shook, ama dunia ulimwengu katingika, na miamba ikapasuka.
ibituro ngo biraturika, ngo bimare guturika,
Ilipopasuka, watu ambao walikuwa wamekufa, the dead bodies ambao walikuwa wamekufa, watu wakafufuka.
abantu bapfuye guhera kuri ba Abeli barazuka. Ngo bamare kuzuka, na ba Aburahamu na ba Daniyeli na ba Yeremiya na ba mva, barya abantu bose ngo batembera mu muhanda i Yerusalemu, baratembera ngo
Baada ya kufufuka, na Abraham na Daniel na Jeremiah, wale ambao mnawajua, wakatembea kwenye mji Yerusalemu, wakatembea.